Ukiachana na bahati, kuna vitu vingi ambavyo vinamfanya mtu aweze kufanikiwa katika maisha. Kuna mambo kadhaa ambayo yako ndani ya mtu ambayo yanamsaidia kuweza kufikia malengo anayotaka kuyafikia. Ziko tabia ambazo mtu anazitengeneza, tabia hizo ndizo zinamsaidia yeye kuweza kufika katika kiwango kile ambacho anataka kufika. Tabia ya kwanza kabisa ni kuwa na malengo. Watu waliofanikiwa wana malengo. Hauishi tu kama ndege, unaamka asubuhi, unaenda kutembea, unarudi, unalala. Kwa hiyo ni lazima uishi maisha yenye kusudi. Ni lazima uishi kwa malengo. Kwa hiyo watu waliofanikiwa wanakuwa na malengo. Na malengo ili uweze kuyaweka vizuri lazima uwe na malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Kwa maana kwamba labda unataka kuachieve kitu fulani cha kiuchumi, unakuwa na lengo kubwa la kiuchumi, lakini unaweza kuwa na malengo tuseme ya personal development, ya kujiendeleza mtu mwenyewe. Kwa hiyo ni lazima uwe katika mtindo wa kwenda na malengo. Tabia ya pili ni kuchukua hatua. Tunapozungumzia kuchukua hatua, tunazungumzia ule uwezo wa kutambua kuna kitu fulani nakihitaji kwenye maisha yangu, kuna jambo fulani nataka kulifanikisha kwenye maisha yangu. Sasa unaanza kulifanyia kazi. Kuna mtu anataka kufungua biashara, kuna mtu anataka kuanza chuo, kuna mtu anataka kuanza saving, kuna mtu anataka kuanza mahusiano mapya, kuna mtu anataka kujifunza mambo mbalimbali. Unatamani kuwa na maisha fulani, unatamani kuanza kufanya kitu fulani. Hizi zote ni ndoto. Hivi vitu vyote mtu anatamani, lakini kuanza ndio kitu pekee ambacho watu waliofanikiwa huwa wanacho. Tabia ya tatu, watu waliofanikiwa wanajijali sana. Wanakula vizuri, wanasoma, wanapumzika, wanakunywa vizuri, wanajali nini kinatokea kwenye maisha yao. Hawapo tu yani huwezi kuwepo tu unaishi kama ndege, unakimbia kimbia tu mara huku, mara huku, mara busy. Wewe mwenyewe ukiulizwa uko busy unafanya nini, haujui. Kwa hiyo ni lazima ujijali wewe katika maisha yako, kwa sababu watu wengi waliofanikiwa wanakula vizuri, anajua anakula nini, anajua muda gani anafanya mazoezi, anajua muda gani anakunywa maji, anajua muda gani anapumzika. Hizi tabia zinakutengenezea wewe mwili ambao uko tayari kupambana na struggle ya mafanikio. Kwa sababu mwili ambao unataka mafanikio ni mwili ambao unahitaji kuwa na energy, unahitaji kuwa na nguvu, unahitaji kuwa na utulivu. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza mazingira kama haya, ni lazima uwe umejitengenezea uwezo mkubwa wa utulivu kwenye maisha. Watu waliofanikiwa wana tabia nyingine ambayo ya mtizamo chanya. Mtizamo chanya ni mtizamo ambao hata itokee changamoto kubwa kiasi gani kwenye maisha yako, bado unaichukua kama sehemu ya mtaji. Kwa hiyo watu waliofanikiwa, watu wanaofanikiwa zaidi ni wale ambao wanajua namna ya kuishi na watu, wanajua namna ya kupambana na mazingira. Hata mazingira yakupe negative energy kwa kiwango gani, you need to be positive. Lakini sio tu kwa vitu vya nje, hata vitu vinavyoanzia ndani, mawazo yanafaa kuwa positive ili uendelee kutengeneza hiyo uwezekano wa kuweza kufanikiwa. Tabia nyingine ni networking. Networking. Hapa tuzungumzii kalinda, hapa tunazungumzia namna ambavyo mtu anajichanganya na watu waliofanikiwa, kwa sababu ili uweze kufanikiwa lazima uwe kwenye network ya watu ambao wamefanikiwa. Uwe kwenye network ya watu ambao unatamani kuwa kama wao. Unatamani kuwa mpiga picha, basi lazima uwe una hang out, unatizama wapiga picha wakubwa wanafanyaje. Unatamani kuwa mfanyabiashara mkubwa, basi mtandao wako unajichanganya na wafanyabiashara. Unatamani kuwa mpishi mzuri, basi unakuwa ni rafiki na watu wanaopika sana, wataalamu. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza mambo yako vizuri, ni lazima uwe katika mfumo ambao unakupa network ambayo inakupa utulivu na kuweza kujifunza zaidi. Kwa sababu kama una hang out na watu ambao hawajafanikiwa, watu ambao wanazungumza upuzi, watu ambao wanabeti tu, watu ambao wanafikiria mambo yasiyofaa, manake na wewe hawatakuongezea. Ili uweze kufanikiwa ama watu waliofanikiwa, manake network yao inakuwa ni watu ambao kila wakikutana, hata kama wanapiga stori za kawaida, bado wanafungua akili. Lakini ni vizuri ukawa na watu ambao wanakufungua zaidi kwenye kile wanachokifanya, wanakuongezea kwenye kile ambacho unawaza. Tabia nyingine ni kuwekeza kwao. Watu waliofanikiwa wana tabia ya kuwekeza kwao. Watu waliofanikiwa ukweli ni wabinafsi. Ni lazima uwe na ubinafsi fulani, uwe na wivu fulani wa maendeleo kwako. Tunapozungumzia ubinafsi huo, manake wanawekeza, wanatumia muda kujifunza, wanatumia muda kujifunza, sio tu ku hang out na kurabata na nini. Kwa hiyo tunapozungumzia kuwekeza kwao, manake kuna kujifunza, kuna kupractice, kuna kufanya mambo mengi sana. Kuna kula vizuri, kuna kutembea, kuna kupumzika. Ni lazima huo mwili, ni lazima hiyo tuseme mwili wenyewe uweze kuwa na mazingira ya kuweza kutengenezeka, kuweza kuwa wanatoa hiyo positive energy. Kwa hiyo watu waliofanikiwa wanawekeza kwa mafanikio. Ni tabia, mafanikio sio ajali. Na hata kama ni ajali, basi itakupata ukiwa njiani kwenye kuyatafuta mafanikio.